Katika shule yangu tumefanikiwa kuwa na programu ya chakula kwa wanafunzi wetu muda wa mchana. Chakula hicho huwa tunapata kutoka kwa upande wa jamii na pia kuna shirika la Global Communities ambao linasaidiana na mradi wa Pamoja Tuwalishe, nao pia wanatuchangia chakula. Wanafunzi wetu wanapata chakula hiko cha mchana kwa siku 5 zote za wiki. Ina maana Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa upande wa shirika wenyewe wanatusaidia chakula kwa siku 3, alafu jamii au wazazi wenyewe chakula chao kinalishwa kwa siku 2. Na aina ya chakula tunachopata sisi shuleni kwetu ni makande ambayo imetoka kwa wazazi na pia kuna wali kutoka katika shirika hilo la Global Communities, mradi wa Pamoja Tuwalishe. Katika ukusanyaji wa chakula tumefanikiwa kutokana na ushirikiano baina ya shule ambayo ni kamati ya shule pia na wazazi ikihusishwa na kamati ya chakula na lishe pale shuleni. Hawa kamati ya chakula wenyewe wanatusaidia sana katika kuhamasisha wazazi wenzao kukusanya chakula pale shuleni, na kwa ujumla tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na tunaendelea vizuri na programu yetu ya chakula. Chakula mashuleni kinasaidia sana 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 kwa watoto kwa sababu kinaongeza ufaulu, kinapunguza utoro. Watoto wanapata muda mzuri sana wa kucheza pamoja, wanashirikiana, wanapunguza ule mwendo wa kwenda nyumbani mchana, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunawaruhusu watoto mchana ile saa 6 wanaenda nyumbani mpaka saa 7 na dakika 15, 45 wanatakiwa wamefanyeje, amerudi. Sasa yani kipindi hicho watoto walikuwa yani sehemu kubwa au asilimia kubwa wenyewe wanachelewa, kulingana wengi wanatembea umbali mrefu, yani zaidi ya kilomita 3 mtu anaenda nyumbani kula. Na pia anaweza akirudi sasa pale bado anakuwa kwanza kachoka, alafu na kile chakula ambacho amekula kinakuwa tayari kimesha toka mwilini. Kwa hiyo darasani pia itakuwa vigumu kuelewa vile vipindi vya mchana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.